Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Leo tarehe 7 Februari 2025 tukatazame habari za kimichezo kwenye magazeti ambayo yameandikwa siku ya leo. Wahariri wametuandikia nini ili uweze kuchagua nakala yako kwa uzuri, uweze kupitia taarifa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti husika. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti ambaye wanasema kata kiu yako kimichezo. Habari kubwa imeandikwa kisa uraia mastaa Singida kortini, ndicho ambacho kimeandikwa hapa kwa ukubwa, lakini pia kuna taarifa inasema Fadlu ashindwa kuifikia rekodi. Lakini pia kuna makala imeandikwa makocha waamke au waamshwe. Taarifa nyingine ya kimichezo hasasa kimataifa kwenye gazeti hili imeandikwa Man U wote wanauzwa. Naam, tukiachana na gazeti hilo tukalitazama gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeandikwa Chasambi aigharimu Simba, makosa yake ya wanyima pointi 3 Msimbazi, yabaki nafasi ya pili. Habari kubwa ambayo imeanza kuandikwa kwenye gazeti hili, lakini pia kuna taarifa nyingine imeandikwa nasema Yanga ya mzawadia Ramovic ushindi 6 GB, huku taarifa hiyo ikiandikwa kwamba licha ya kutokuwepo nchini, aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Said Ramovic ametajwa kushiriki maandalizi ya timu hiyo iliyopata ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya KenGold FC katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyochezwa kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam juzi na kupata matokeo hayo. Sawa, tukiachana na gazeti la Nipashe, tuna gazeti la Habari Leo, habari za kimichezo. Nyuma ya magazeti haya kitu ambacho kimeandikwa, taarifa kubwa inasema Simba yashindwa kuishusha Yanga. Taarifa nyingine imeandikwa Yanga yatolea macho ubingwa ligi kuu bara, serikali ya waelekeza wachambuzi Maria, Arteta ageukia ligi kuu England. Taarifa ambayo imeandikwa kwa uzuri kwenye ukurasa 22 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Zanzibar Leo, taarifa imeandikwa Simba yaipisha Yanga kileleni. Wakati huo taarifa yake mwendelezo ikisema timu ya Fountain Gate imefanikiwa kuibana Simba na kugawana point katika uwanja wa Tanzania, katika uwanja wa Tanzanite Kwara mkoani Manyara katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Taarifa nyingine imeandikwa udhaifu wa Diarra waanikwa, ni kama makala inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Yanga yaifumba mdomo Singida Big Stars. Ndipo ambapo naachana na gazeti la Zanzibar Leo na kuikamata gazeti la Uhuru Vijijini Ijumaa Februari 7 mwaka 2025. Habari kubwa imeandikwa Simba yapunguzwa kasi, na hapa kuna picha ikionyesha nyota wa Simba Chasambi akimtoka mchezaji wa Fountain Gate Amos Kadikolo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliocheza uwanja wa Tanzanite Kwara mkoani Manyara jana. Timu hizo ziliweza kutoka sare ya bao 1-1. Wadau watoa neno kwa Yanga, taarifa ambayo imeandikwa nyuma ya gazeti hili, lakini pia utaipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru Vijijini. Lakini pia kuna taarifa nyingine inasema kocha Yanga ni shangwe tu, huku taarifa ya kimichezo kocha Simba Queen autolea macho ubingwa katika ukurasa wa 23 utapata taarifa hiyo. Lakini pia taarifa ya kimichezo kimataifa naambia Garcia aibeba Real Madrid. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika habari za kimichezo na burudani umeandika Fountain Gate FC yaivuta mkia Simba, Chasambi atoa zawadi ya goli, Yanga yaendelea kileleni. Taarifa ambayo imeweza kuandikwa kwa uzuri katika gazeti hili. Lakini pia kuna taarifa nyingine inasema aliyemfunga Diarra goli la mbali afunguka makubwa. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Taifa Tanzania, habari za kimichezo inasema serikali yawataka wachambuzi wa soka wasome kabla ya kuingia studio. Na taarifa hiyo mwendelezo wake unaambiwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kusisitiza kuwa watu wote wanaotaka kufanya kazi ya uchambuzi wa soka katika vyombo vya habari nchini wanatakiwa kusomea course fupi kabla ya kuanza kufanya kazi hiyo katika vyombo vya habari. Taarifa kwa undani zaidi utaipata kwa uzuri katika gazeti hili. Lakini kikusogezea taarifa nyingine inasema dakika 103 za jasho na damu hazikutosha Simba kuvuna alama 3. Wakati huo taarifa nyingine ikiandikwa kifaru Hodi ligi kuu Mtibwa tunarejea. Raia Mzalendo, habari za kimichezo, taarifa imeandikwa Yanga ya banwa na Fountain Gate, Yanga goli 6 dhidi ya God Ken God ni cheche. Taarifa hiyo kwa uzuri inapatikana katika ukurasa wa 15. RS Mtanda aizawadia Pamba Jiji milioni 10. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 14 gazeti hili la Raia Mzalendo kwenye habari za kimichezo. Uelekeo Sports wao wameandika Simba yang'ang'aniwa na Fountain Gate, yashindwa kuishusha Yanga kileleni. Taarifa nyingine imeandikwa Waarabu wataka kuwang'oa Msimbazi Fadlu Kibu. Ramovic aimwagia maua Yanga. Lakini pia kuna taarifa nyingine, Eto'o sitoi pesa kusaidia ndugu marafiki. Unaambiwa gwiji wa soka Afrika Samuel Eto'o Fils ameweka wazi kuwa huwa hatoi pesa kusaidia ndugu na marafiki wanaohitaji msaada wake. Taarifa kwa uzuri utaipata katika gazeti hili la Leo Yetu Ndio Kesho Yetu, Uelekeo kwenye habari za kimichezo. Ndivyo ambavyo nakamilisha taarifa za kimichezo katika baadhi ya magazeti ya siku ya leo. Nazungumzia tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Utapata mwanga wa kuweza kuhakikisha kwamba unapata nakala yako kwa uzuri ili uweze kupitia habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa katika magazeti ya siku ya leo. Chao.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.